Bernard MORRISON siku kadhaa zilizopita hapo nyuma alikuwa kwa wekundu wa Msimbazi SIMBA, lakini sasa hivi kahamia Young Africans. Wewe unaizungumziaje swala ulipopokea taarifa za MORRISON kwamba amehamia Young Africans, ulijisikiaje?
Bro, mimi ninachokiamini kimaisha, all in all, maisha lazima yaendelee. Unapoona sehemu kuna maslahi na sehemu maslahi yako nasuasua, ni bora ufanye maisha yako yaende. Ni kama Bwana Manara alikaa akatafakari, SIMBA maisha yangu mimi kama nasuasua, lakini toka moyoni labda naipenda SIMBA, lakini nakuwa angalia pia mapenzi yako pia na familia yako. Kwa unaweza ukatuna mapenzi afu kafa njaa, huo ni uongo. Kwa hiyo naye aliona huku unaona kama hakusomeki, akaona YANGA kuna fursa, akaenda kuchezea YANGA. So ni jambo zuri. Yaani mtu kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine hakuna shida panapokuwa kuna maslahi zaidi au kuna amani yake. Kama mimi nikitoka SIMBA nikienda YANGA nitakuwa nina amani, nikitoka SIMBA nikienda Mtibwa nitakuwa nina amani. As long as yeye ameridhia na malipo anaolipwa na amani ya moyo wake, familia yake inaishi vizuri, hakuna haja kuanza mimi sioni kama kuna tatizo mtu kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine. All in all, maisha lazima yaendelee. Ndio maana mara kwanza MORRISON alikuwa YANGA, akaenda SIMBA, karudi tena YANGA. Kwa hiyo haya maisha bana ndio maisha ya mpira. Utasikia yuko Everton, yuko Chelsea. Ndio yani ndio hivyo. Tena anarudi Chelsea, tena Lukaku kule pale alicheza Chelsea akaondoka, akarudi tena Chelsea. Kwa hiyo ndio hivyo of course.